Sisi maisha yetu ya mpira kwa wanabidi wazoee hali kama hizo.
Inabidi wazoee.
Kikubwa ni wao waangalie, wa focus kitu kingine ambacho mbele ambacho wanachokiona. Uwezo ukawa kwenye timu moja umecheza muda mrefu, labda ulikuwa unafanya kazi vizuri tu, imetokea tu labda nao wanataka kubadilika, basi ikitokea imekukuta wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mzima wa afya, au ume ufanye nini, basi maisha mengine yatafuata. Utakwenda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu atakubless, utacheza vizuri na utarudi pale pale. Ukiweka malengo unaweza kurudi mjini tena.
Ina maana kuna hali ya kukata tamaa ama kuvunjika moyo ikiwa mchezaji ukishafikia malengo ya kucheza Simba na Yanga baadaye ukaachwa ukarudi chini huku, kuna namna fulani hivi moyo unavunjika kuona kama tayari ushapoteza.
Ambaye kama mtu hujabadilisha mawazo yako, kwa sababu Simba Yanga sio timu ambayo unaweza ukasema utakaa milele. Lazima unapofanya kazi pale upo pale, lakini unabadilisha na mawazo yako.
Ulipita Mtibwa, ulicheza Yanga, ukacheza Simba, ukaenda Nkana, umerejea tena nyumbani Tanzania, umetumikia Dodoma Jiji. Msimu umetamatika na kuna taarifa za kwamba hutoendelea tena na Dodoma Jiji. Hassan Kessy tunamwona wapi tena? Ama na wewe utaanza pia kuchukua zile kozi za kutaka kuwa kocha hata kijana pengine?
Kwa sababu timu ambayo nilomaliza nayo Dodoma Jiji bado hajatoa nani. Lakini mimi nadhani swala kama hilo kwangu ni mchezaji linatokea hata Ulaya unaona. Lakini kwangu mimi naona likitokea, kwa sababu yashatokea, nishazoea. Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa riziki siku zote. Kwa hiyo leo unaweza ukasema bwana nimeondoka, ukasema mengine, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anaweza akasema bwana wewe utaenda hapa au wewe ndio mwisho wa mpira wako. Kwa hiyo ikifikia kwamba tamati ya mimi bado nadhani mpira bado unanidai sana. Yaani mpira mimi kwangu unanidai sana, bado sijatendea haki mpira.
Kwa simu zimeanza kuita lakini.
Inshallah Mwenyezi Mungu anapojalia.
Subiri subiri.
Sehemu yote ile. Yaani tuombe Mwenyezi Mungu.
Kessy.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeitikia wito, tumekuja kwa pamoja na tumeshiriki bonanza letu kwa pamoja na tumekuja kwenye shughuli yetu kwa pamoja. Ni jambo zuri sana kwa viongozi wetu na sisi ambao tulipita Moro Kids tuna mchango mkubwa. Nadhani wanaokuja ni madogo ambao leo wametuona hapo, wanataka kuiga kile ambacho sisi tulichokiacha. Kwa hiyo nadhani viongozi wameshaongea, Mungu akijali atuombe atupe uzima na afya, basi mwakani tena litajirudia zaidi, litakuwa bora zaidi ya hapa.
Utofauti ni upi tangu nyinyi mlivyoondoka na hii generation mpya ambayo ipo hivi sasa? Kipi kimebadilika ama kipi kimeongezeka na kipi kimepungua?
Vitu vingi vimeongezeka na vingine vimepungua, kwa sababu cha kwanza mazingira ya uwanja ambao tulikuwa tumeshazoea kufanyia Moroseko kule, nadhani watu wametengeneza maofisi pale, lakini tumehamia Shujaa. Vijana nadhani bado wanafanya mazoezi na sisi tunapata furaha. Tukimaliza shughuli zetu lazima tupitie kwenye kituo kingine. Na waomba ambao wachezaji ambao hawajakuwepo kwenye bonanza hii, basi nadhani wito huu tuliofanya sisi tumekuja, nadhani tunawaomba na wao michango yao, chochote kilichojaliwa, ukinunua bipsi, ukinunua mpira hata mmoja, ukiuleta kwenye kituo inakuwa jambo jema. Huwezi ukawapa hela, lakini ukileta mpira wao wanashukuru, ni kile ambacho kitendea kazi kwao.
Kessy, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao profile yako kwenye soka kwa Tanzania imejaa kwa namna moja au nyingine. Umepita vilabu vingi, umetoka nje ya mipaka ya Tanzania pia umewahi kuhudumu huko. Kuna vijana wengi ambao leo wamekutazama kwenye bonanza pale ukicheza na wametazama pia hii medali ambayo umepewa. Na hao wako chini ya Moro Kids, wanatamani siku moja kuwa kama wewe. Zungumza nao, kuwaambia nini wafanye siku moja wafike pale ambapo wewe tayari umeshapakanyaga.
Nadhani hicho mimi kabla ya ligi, nadhani mimi nakuaga na kujaga sana Morogoro. Na napenda kufanya mazoezi na vijana na nawaeleza. Leo mnafanya na nyie mazoezi hapa, nilikuwa na watu nafanya nao mazoezi vile vile. Nikawatolea mfano kina Kibwana, leo nao wanacheza ligi kuu ambao ni zao lao. Kwa hiyo inawezekana wakijiamini na kufanya mazoezi na kufuata mwalimu, basi wanafika pale ambapo walipofika wenzao.